Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na maombi yetu ya siku 24 kumshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametupa katika mwaka huu wa 2022, na tunapata nafasi ya kusemeshea mambo mema mwaka unaokuja. Na katika siku hii ya leo, aya yetu ya msingi tunayosimama nayo katika siku ya leo ni waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza aya ile ya 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza aya ya 4, na tunaandikiwa mambo haya. Anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa neema kubwa na baraka ya ajabu ambayo umetupa kuendelea na maombi haya. Leo ikiwa ni siku ya 13, tunaendelea kushukuru wewe kwa neema na baraka kubwa ambazo ulizifunika kwetu katika mwaka huu. Nao Mungu umeendelea kusimama nasi hata katika majira haya. Safari zetu zimekuwa salama, umetuonekania katika maeneo mbalimbali. Tunalitukuza na kulisifu jina lako. Tumepita kwenye vipindi vigumu vya mwaka na bado Bwana tumevuka salama. Tunalisifu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa ndugu huyu ambaye amekuwa akishiriki maombi haya kwa bidii na kujitoa. Neema yako iwe juu yake. Kila anaposhukuru upokee shukrani yake. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi mpendwa, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza aya ya 4 kwamba kuna mambo mawili Mungu ametupa kwa neema. Ametupa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ni jambo la msingi sana la kumshukuru Mungu. Kama tusingalikuwa washirika wa tabia ya uungu, maana yake uharibifu wa ulimwengu ungejaa, uharibifu wa dunia kwa sababu ya tamaa zetu, tabia zetu ambazo zimejaa tamaa na mambo mengi zingetusonga. Zingetusonga mpaka tufike mahali pa kuharibika. Na alikuwa anajua kabisa kama tutaendelea kuenenda na tabia ya mwili, lazima tutafika mahali tutakwama. Lazima tutafika mahali maisha yatagonga mwamba, kwa sababu miili yetu hii imejaa tabia na tamaa ndani yake zinazotupelekea na kutuletelea kwenye uharibifu. Kwa sababu hiyo, Mungu ameona ni vyema tushirikishe tabia za uungu zenye kutuokoa katika uharibifu ambao upo katika dunia hii. Ametushirikisha hizo tabia, jambo la kwanza, lakini kupitia ushirika wa tabia ya uungu tupate kuokolewa kutoka katika uharibifu uliomo katika dunia kwa sababu ya tamaa. Kama tusingekuwa na hizo tabia za kimungu ndani yetu, hali ya kuwa wapole, hali ya kuwa wavumilivu, hali ya kuwa na kiasi, lote hilo ni tunda la Roho ambalo linazaliwa ndani. Tungekuwa na maisha mabovu kuliko unavyofikiri. Tungekuwa na maisha ya ajabu kuliko unavyofikiri. Lakini Mungu ameona ni vyema tushiriki tabia za uungu ndani yetu ili neema ya kwake idhihirike, tuokolewe katika uharibifu uliomo duniani. Tunaokolewa katika huo uharibifu kwa sababu tumefanywa washirika, watu wenye uwezo wa kubeba tabia za kimungu ndani. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye maeneo ambayo unaona mwili umekuzidi, unafanya sana mambo ya ulimwengu huu na unaona uharibifu unatokea kwenye maisha yako, jambo la msingi ni kumsihi Mungu ushirika ukae ndani yako, uweze kushiriki tabia zake za uungu ambazo kwa hizo unaokolewa kutoka katika uharibifu uliomo duniani. Unakuwa ni mtu salama. Tamaa haiwezi kusukuma na kuendesha maisha yako, bali tabia za kiungu ndio zinazoweza kuongoza na kuponya maisha yako, ili neema ya Mungu ipate kusimama kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kumwambia Mungu asante kwamba tumepita katika mwaka huu ni kwa sababu umetushirikisha tabia za uungu. Kama ungekosa kiasi, fedha yote uliyopata ungeitumia kwenye mambo ya ulevi na anasa, lakini Jikuta huko ndani unaweza kujizuia kuacha mambo ya ulimwengu huu na kuweza kushikamana na mambo ya kimungu. Kama ungekosa kiasi, ungejikuta umewatenda watu wanaokuzunguka vibaya kwa sababu walikutendea mambo mabaya. Ungekuwa ni mtu wa kulipa kisasi. Lakini Mungu amekushirikisha tabia yake ya huruma, tabia yake ya upole, tabia yake ya uvumilivu. Umejikuta unavuka salama na kwa ushindi kwenye maeneo mengi mengi ya maisha. Neema yake imesimama nasi kwa namna ya pekee na ya ajabu, hata hatuwezi kueleza. Kama zisingekuwa hizo tabia zake, maisha yetu yangekuwa mabovu yasiyoeleweka kabisa. Lakini ameamua katika mwaka, safari yetu ya mwaka mzima, kutushirikisha tabia ya uungu. Kwa sababu hiyo tumesimama na faida, tunasimama na furaha, tunasimama kwa neema. Ule uharibifu ambao umeinuka katika ulimwengu haujatuharibu kwa sababu tulikubali kujizuia. Kama tungalifuata tamaa zetu wenyewe, pengine tungekuwa tumefanya mambo magumu ya ajabu yenye kuumiza, kwa sababu miili inainuka inatamani kufanya vitu vibaya. Lakini Mungu ametuzalishia ndani yetu roho ya utulivu, roho ya kusema gaili mabaya, gaili mabaya, gaili mabaya, ili ushike yaliyo mema, kutenda mambo yaliyo mazuri. Kwa sababu hiyo tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa kuwa ametutendea wema, na kumuomba kwamba mwaka unaokuja mbele yetu uwe ni mwaka wa neema, uwe ni mwaka wa kushiriki tabia ya uungu, ili neema yake endelee kusimama pamoja nasi katika maisha haya. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakuletea wewe shukrani zetu kwa moyo, kwa dhati kabisa, maana pasipokuwa shirika wa tabia ya uungu tusingaliweza kupiga hatua hapa tulipo, tusingaliweza kujenga, maana fedha yote tungeitumia kula chakula tunachokipenda kwa kukosa kiasi. Fedha yote tungeitumia kununua vitu vingi vya anasa ambavyo kwa kawaida mwili huvitamani kila tunapopita huku na kule. Lakini umetutia ndani yetu tabia ya utulivu, umetuwekea tabia ya kuwa wema, umetuwekea tabia ya upendo. Kwa sababu hiyo kuna mambo mengi yamefanikiwa katika mwaka huu, kwa kuwa wewe Bwana umeruhusu tuwe washirika wa tabia za uungu. Hata tumepata kuwa na matunda katika maisha yetu, hata tumepata kuwa na utele katika maisha yetu. Umetufunikia mambo mengi mema katika maisha yetu. Tulijikuta tunayo nguvu ya kujizuia kuacha mabaya, tulijikuta tunayo nguvu ya kujizuia kuishusha hasira, tumejikuta tunayo nguvu ya kuondoa uchungu ndani ya mioyo yetu. Tunalisifu na kulitukuza jina lako, tunasema asante kwa neema yako kubwa, kwa baraka yako ya ajabu. Tunapopita katika maombi haya kwa siku hii nzima, Mungu endelea kusimama nasi. Tunaposhukuru kwa ajili ya mwaka huu ambao unaisha, neema yako endelee kutufunika na baraka yako endelee kuwa juu yetu. Tuangalie kwa huruma, ukatubariki, utupe kuona raha. Muangalie ndugu huyo ambaye anashiriki maombi haya, neema yako iwe juu yake. Endelea kumfanya kuwa mshirika wa tabia za uungu. Muumbie sura yako ndani yake, muumbie utu wako ndani yake, awe mpole, awe mwema, akatende yaliyo mema kwenye maisha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Nimekuacha kwa muda mrefu kwa sababu ya pilika za hapa na pale, lakini nakumbuka nilipokuacha nilikupa maelezo ya juu ya namna tutakavyotoa sadaka ya shukrani. Kuna watu kadhaa walikuwa wakitutumia sadaka, nikaomba tusubiri kwanza. Kwa hiyo siku ya leo nitatuma mwongozo wa namna gani tutoe sadaka hiyo kadri Mungu anavyokugusa, na tulisema tutaitumia kwa ajili ya kulijenga kanisa zaidi, kubariki maisha ya watu, na tutaitumia kwa ajili ya printing ya vitabu vya wajane, huduma ambayo wengi wenu mnaifahamu na pengine wengine mnasoma vitabu hivyo, ili wamama wetu ambao wanapita katika kipindi cha upweke, cha machozi, Mungu awasaidie kuwapa neema kupitia kitabu hiki ambacho tumekiandika, wasimame imara. Kumbuka kwamba kitabu hiki kinatolewa bure, huwa hakilipiwi. Gharama zake tunazilipia kwa taratibu kama hizi za sisi wengine ambao tumepewa neema kukichangia ili watu hawa wakipate bure. Tunatamani katika mwaka ujao tuweze kuprinti nakala 5,000 Tumeprint nakala 3,000 mwaka jana mwezi wa 10, na mpaka kufika sasa tumebakiwa na nakala chache sana, hazifiki 150. Na pia katika nakala hizo 5,000 tuna mlango umefunguka Kenya na Uganda. Kwa hiyo nakala 2,000 katika hizo 5,000 zitakuwa ni za Kiingereza ili tuweze kuwafikia wenzetu wa Kenya na Uganda kwa mlango ambao uko wazi kwao. Neema ya Mungu ikutunze, Mungu akubariki na uzidi sana kuongezeka. Amen.